على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في كتابه الكريم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Sayyidul Awwalina wal Akhirin, Bwana wa siku ya Kiyama, kiongozi wa mitume, kipenzi cha Allah, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini nikiwa wa mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu almuqassira yenye mapungufu yaliyokuwa mengi kumcha Allah. Ndugu zangu katika imani, na huu ndio wasia wa umma zote ambazo kuwa zimetangulia. Kila mtume aliyekuja kwa kaumu yake aliwahusia kumcha Allah, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakuondoka katika ulimwengu ila aliwapa wasia umma wake wamche Allah, kwa sababu pepo aloiandaa Allah Aloandalia Allah waja wake ni wale ambao wenye sifa ya kuwa wacha Mungu. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, pepo ambao Allah amewaandalia waja wake ni wale ambao wenye sifa ya ucha Mungu. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhana anatuambia ndani ya Qur'an, akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atuambie mimi na wewe ambao ni wafuasi katika umma wake. Qul, sema ewe Muhammad, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad, kuambia waja wangu ambao waliojidhulumu nafsi zao wakafanya madhambi makubwa na madogo, ambao waloacha kutekeleza yale ambao Mola wao alokuwa amewaagiza, wakamtii shaitan, matamanio ya nafsi yao yakawapamba, wakafanya kila aina ya maasi. Allah anasema, ewe Muhammad, waambie waja wangu waliojidhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma ya Allah kutokana na madhambi ambao walikuwa wameyafanya. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Allah anasamehe madhambi yote maadamu mja atakuwa ana ikbali ya kuelekea kwa Mola wake kumwomba Allah kwa toba iliyokuwa ya kweli, Allah amsame kutokana na madhambi na mapungufu ambao alikuwa ameyafanya. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ndugu zangu katika imani, kwa wewe mfuasi wa kipenzi cha Allah, wewe mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, unaposikia kwamba Allah anakubembeleza ili urejee kwake, ni fursa yako adhimu, na hasa kwenye mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah kaupamba kwa kuachilia waja wake na moto wa Jahannam. Shahrul maghfira, shahrul itqi minan niran. Huu mwezi ndugu zangu katika imani ni mwezi adhim katika kila moyo wa Muislamu. Ni hasara iliyoje, hasara iliyoje kwa Muislamu kuwafikiwa na Mola wake akaingia ndani ya huu mwezi, kisha mwezi unaondoka hakusameheka madhambi yake. Ipi hasara iliyokuwa kubwa kwa Muislamu? Ipi hasara kubwa katika moyo wa mja wa Allah ikiwa amejaaliwa na Allah kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani kisha asitubie, asipate fursa ya kusameheka madhambi yake. Ndugu yangu katika imani, rawa Imamu Tirmidhi wa huwa hadithun sahih fi jami' anna Rasul alayhi salatu wassalam qala min hadithi Abi Hurairah, raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun, qila man ya Rasul Allah, qala man dakhala alayhi Ramadan thumma insalakha qabla an yughfar lah. Amekula hasara, ameangamia, ameangamia. Qila man ya Rasul Allah, nani aliangamia we mtume wa Allah? Mtume akasema yule ambaye kajaaliwa na Allah akaingia ndani ya Ramadhani, kisha Ramadhani ikaondoka hali ya kwamba hakusameheka madhambi yake. Ona ndugu yangu katika imani, fursa uliopewa na Allah kuwa ndani ya Ramadhani, tafakari wangapi walitamani fursa hii lakini leo hawapo. Kam min buyuti almuslimin, ziko nyumba ngapi za Waislamu hunaka maq'adan naqis, Maida. Leo katika iftari nyumba nyingi za Waislamu ambazo familia zilikuwa ni kubwa, lakini leo kuna sehemu alikuwa anapenda kukaa, pengine baba, pengine kaka, pengine mjomba, pengine kadha. Katika mzunguko wa kuftari kila mmoja ana sehemu akikaa anaona raha, lakini wallah sehemu hiyo ina mapungufu. Imma almutawaffa, huenda sehemu ile ya eneo alokuwa anakaa mtu kwa ajili ya kufuturia, huenda yule mtu ametangulia mbele ya haki, au maridh, au akawa mgonjwa, au ghaib, au ameondoka hajulikani yuko wapi. Wewe Allah amekujalia umeingia ndani ya Ramadhani, tubia kwa Allah. Allah mwenyewe anakuita kwa huruma urejee kwa yale mapungufu uliokuwa nayo. Sisi wanadamu hakuna mkamilifu, alkamalu lillah, mkamilifu ni wake yeye Allah peke yake. Tuliobaki tuna mapungufu. Allah anakutakia kheri, usikate tamaa, la tataraddad fi rujui ila Allah azza wa jalla. Usijiulize nitarejea lini, nitaachaje maasi, hali yangu ni hivyo. Usijiulize sana kurejea kwa Allah. Wa in kathurat maasik, hata kama maasi yako mengi sana katika nafsi yako, usijiulize, rejea kwa Allah. Kwa nini urejee kwa Allah? Amekuacha muda mwingi kukupa fursa wewe. Wa in kathurat maasik, amekustiri katika maasi unayoyafanya. Umekuwa mzinifu, umekula riba, umekunywa pombe, umekula maganji, umekuwa mtu wa kadha, umesengenya, umedhulumu, umefanya kila aina ya maasi katika mgongo wa ardhi. Allah akakupa muhula ili urejee. Ndugu yangu katika imani, lan yakhdhuluk, hawezi akakuacha, hawezi akakutupa. Wa anta tahta janaha tauba, uko kwake yeye, amekupa muda ili akupe rehema zake. La tayas, usikate tamaa. Mahma balaghat akhtauk, usikate tamaa vile maasi utakayokuwa nayo na wingi wa maasi utakayokuwa nayo. La tayas, la taqnat, usio mwanzo kukata tamaa. Mahma balaghat dhunubak, hata kama dhambi yako yako mengi kiasi gani, usikate tamaa ndugu yangu katika imani, ukajiachia. Fama jaala Allahu tauba, Allah hakuweka milango ya toba illa lilkhata, isipokuwa yale makosa waliokuwa nayo waja wake. Wama ursila al-anbiya illa lidhalin, Allah hakuwatuma mitume ila waende kwa wale watu ambao walikuwa wamepotea, warejee kwa Allah. Wama jaala almaghfira, hakuyafanya msamaha kuwa ni sehemu ya ibada illa lilmudhnibin, ila kwa wale ambao wenye kufanya makosa. Ndugu yangu katika imani, rejea kwa Allah, tubia kwa Allah, hii ni fursa yako. Wama jaala wama sama nafsahu ghaffar tawwabun karimun afuwun illa min ajli annaka tukhti fayaghfir. Ye mwenyewe kajiita katika majina yake matukufu, Ghaffar, mwingi wa msamaha, Ghaffar, mwingi wa msamaha, afuwun, mwenye kusamehe. Ndugu yangu katika imani, kwa nini? Ni kwa sababu moja, ili wewe mwanadamu ukikupitia ubinadamu wako urejee kwake yeye, ili yeye akusamehe. Usiache fursa hiyo ikakupotea. Kwa nini una msongo wa mawazo? Kwa nini una tabu? Kwa nini una dhiki kutokana na maasi unayoyafanya, wakati milango ya toba ipo? Mali arak Inkisaran fi sautik, na kuona ndugu yangu katika imani sauti yako ya unyonge kutokana na madhambi ambayo ulikuwa unayafanya. Wa huznan fi ainaik, na huzuni katika macho yako. Atadhunnu annaka lasta min as-salihin, yale madhambi unayoyafanya ya kibinadamu unadhani wewe si miongoni mwa waja wema. Lianna laka dhanban ajazta an tatakhallasa minhu, au kwa sababu katika moyo wako una madhambi ambayo unayo, unahisi huwezi kusameheka, ndio inakupa unyonge, inakupa tabu, inakupa dhiki. La wallah, man qala lak annahu laysa lisalihini dhunub, nani alikuambia kwamba waja wema waliopita hawakuwa na madhambi? Waman qala lak annahum laysu fi harbin mustamira ta'ata ma anfusihim wa taratan ma'a shaitan, nani alikwambia kwamba waja wema waliopita hawakuwa na vita vikali baina ya nafsi zao wenyewe na shaitani katika njia ya haki? Kullu salihina kadhalik, waja wema wote walikuwa katika mwendo huo. Anapokosea anarejea kwa Allah. We madhambi yako uliokuwa nayo usilazimishe ukaona kwamba ndio tayari wewe umepotea. Hapana, rejea kwa Allah. Kila mtu aliyepita yalipata akateleza akafanya maasi, walakin Allah, angalia rehma ya Allah, walakin Allah lahabahu lahum arkha alaihim thiyab sitr. Allah subhana aliwastiri akawapenda pamoja na maasi waliyofanya, mioyo yao ilirejea wakatubia, Allah akawapa vazi la kuwastiri. Unadhani kama sio rehma ya Allah na yeye mwenyewe ni satar, mwenye kustiri, we unadhani kila maasi uliokuwa unayafanya ingekuwa adhabu inakushukia au unapewa alama katika uso wako, ungetembea katika sura gani? Lakini Allah amekustiri. Hebu fikiria ndugu yangu, wako wangapi leo wametoka, wengine wamekwenda nje ya miji, wamekwenda kwenye magesti kwenda kuzini huko. Hebu jaalia mtu kama yule, malakul maut anakuja kumteremkia katika hali ile. Mwingine usiku wa manane anamwasi Allah, mwingine anafanya kadha, lakini Allah kawastiri ili warejee kutubia kwake yeye Allah. Usipoteze fursa hiyo ndugu yangu katika imani. Maasi yapo, lakini Allah Ghaffar, mwingi wa msamaha. Ndugu yangu katika imani, Allah anasema waman ya'mal su'an au yadhlimu nafsa thumma yastaghfirillaha yajid laha ghafuran rahima. Yule ambaye mwenye kufanya maasi, yule ambaye mwenye kufanya maasi akafanya maovu kisha akarejea kwa Allah akamwomba Allah msamaha wa kweli, msamaha wa kweli, atamkuta Allah mwingi wa msamaha. Ndugu yangu, ona Mola wetu mtukufu Allah alivyokuwa karimu, mwingi wa msamaha kwa waja wake. Hata siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, rawa al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arda. Siku ya Kiyama Allah subhanahu yudni al-mu'min yawm al-qiyama fayadau alayhi kanafahu wa yasturuhu. Allah subhanahu atashuka kwa waja wake siku ya Kiyama katika mahshar, kisha Allah subhanahu anamchukua mu'min, anamwekea stara, anamstiri, kisha anamwambia ataarifu dhambi kadha, ataarifu dhambi kadha, mja wangu unaijua dhambi fulani wa uliifanya, unaijua dhambi fulani wa uliifanya. Fayaqul ayu rabbi, naijua Mola wangu dhambi hiyo, lakini nilitubia kwako, nilitubia kwako. Hatta idha raa annahu yukariruhu wa annahu halak wa dhanna annahu halak. Allah anamkaririsha mpaka anavyoona kwamba ameangamia. Allah anasema satartuha alayka fi dunya, satartuha alayha fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm, nimeistiri dhambi ile duniani, leo siifichui.
Kwa sababu wao walitubia kwa Allah. Wale walopata fursa ya kurejea kwa Allah, walopata fursa ya kurejea kwa Allah, Allah tawastiri siku ya Kiyama, yauma tubula sarair, siku ambayo siri za waja zote ziko wazi wazi kwa kila matendo ambayo mtu aliyafanya. Umma mzima utayaona, ila wale Allah atakakuwa amewastiri. Qala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah fi kitabu Lataif al-Ma'arif, anasema al-mu'min la yanbaghi an yusbih au yumsi illa ala tauba. Mu'min wa kweli ambaye ana athari baina yake na Mola wake, haimpasi muumini yule iingie kwake asubuhi kisha jioni, isipokuwa kila wakati anatubia kwa Mola wake kwa madhambi aliyokuwa ameyafanya. Ukikaa asubuhi ukateleza katika makosa yako, usijiwekee malimbikizo, jioni tubia kwa Allah subhana kutokana na makosa kama yale. Fa innahu la yadri, anasema fa innahu la yadri mata yufajihu almaut sabahan au masaa. Mwanadamu yoyote hajui maskini wakati gani mauti atakutana nayo, pengine ni asubuhi au jioni. Unatoka kwako unafurahi na familia yako, unakunywa chai, unaongea na watoto na mke wako, unaondoka. Lakini subhanallah, kabla ya dhuhuri familia inapigiwa simu kwamba wewe tena hauko duniani. Rejea kwa Allah. Wako wangapi walijua kwamba wataamka asubuhi, wana mipango, kila aina ya mipango, kwamba kesho inshallah nikiamka asubuhi nitafanya 1, 2, 3, nitakwenda kwenye ploti ile, biashara ile, nitakwenda kadha, mipango kede kede. Lakini wakati mwenyewe anapanga mipango, waqad nusat akfanuhu wala yadri, sanda yake inashonwa, yeye hana habari. Wewe unapata fursa ya kurejea kwa Allah, rejea kwa Allah. Anasema au tuqbadhu ruhahu ala ta'a ma'siya, hujui roho yako itatolewa wakati gani. Je, itatolewa roho yako uko msikitini wewe unaswali, au roho yako wewe itatolewa uko katika maasi? Na unajua kabisa kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema yub'athu al-abd ala ma mata alayhi, anafufuliwa mja kwa ile hali ambayo alikuwa yeye amefia. Je, utafia wakati gani? Tumia fursa yako hiyo kurejea kwa Allah. Faman asbah wa amsa ala ghairi tauba wa huwa ala khatar, yoyote yule ambaye atakayejaliwa na Allah akapewa uhai, akaamka asubuhi akashinda mpaka jioni, lakini asitubie, wa huwa ala khatar, ata kwenye hatari iliyokuwa mbaya. Kwa nini? Yukhsha an yalqa Allah azza wa jalla ghaira taib, ina uchelea mtu yule akakutana na Mola wake, akakutana na Mola wake hali ya kwamba hajatubia yale makosa alokuwa ameyafanya. Wa yuhshar fi zamrati dhalimin, anafufuliwa akiwa hakutubia kwa makosa aliyoyafanya katika jopo la misafara siku ya Kiyama na madhalim. Na Allah mwenyewe anasema waman lam yatub faulaika humu dhalimun, yule ambaye asiyetubia makosa aliyokuwa nayo mpaka mauti yanamkuta, mtu huyu atakuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa madhalim. Allah atustiri na tukinge. Lakini ndugu yangu katika imani, ona kheri anotupa Allah kwa moyo wa Muislamu, ukweli wa Muislamu, hofu yake na Mola wake, matarajio yake na Mola wake.
Yale makosa ambayo uliokuwa nayo, kaa kwa nafsi yako mwenyewe, liangalie kosa uliokuwa umelifanya, 1, 2, 3, 4, 5, yale ambayo uliokuwa nayo, makosa unayoyajua na makosa ambayo wewe huyajui. Lakini ndugu yangu, nusu dakika, sekunde chache, ukiwa mkweli katika nafsi yako, baina yako na Mola wako wewe, ndugu yangu katika imani, yale makosa yote ya umri wako ulioyafanya, Allah subhana huyabadilisha yale makosa yakawa katika mizani yako tena iliyokuwa mema siku ya Kiyama. Allah anasema illa man taba wa amana faulaika illa man taba wa amana faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Yule aliyemwamini Allah na akamtaka Allah msamaha, Allah subhana huyabadilisha yale makosa yake aliyokuwa ameyafanya, Allah akayafanya kuwa ni mema. Hii nafasi ndugu yangu, kwa nini unataka kuipoteza? Na Allah amekupa fursa adhim katika maisha yako. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, Ramadhani hii, ili wewe ndugu yangu uwe mwenye kufanikiwa, jione kwamba hii ndio Ramadhani yako. Pengine Ramadhani inayokuja we hautokuwa hai tena. Jione hivyo kwa yale madhambi uliokuwa nayo, makosa uliokuwa nayo, zile hali ulizokuwa nazo. Ndugu yangu katika imani, ona waja wema ambao waliokuwa wametangulia, jinsi gani walikuwa wakimbembeleza Mola wao kutokana na yale makosa waliokuwa wameyafanya. Makosa waliokuwa wameyafanya, wanambembeleza Allah kwa sababu wanajua thamani ya maisha yao ni fupi mno. Yale uliyoyafanya katika umri wako ni mangapi utafanya itakuwa mageni? Mangapi yatakuwa mageni? Kila aina ya maasi yameshafanyika. Kama dhulma, wamepita miamba ya dhulma, leo wako wapi? Kama ni uzinifu, wangapi wamepita kwa uzinifu? Hakuna hata mmoja anapewa certificate ya uzinifu. Kama unywaji wa pombe, ushakunywa sana, lakini leo faida yake iko wapi? Kama ni kusengenya, umesengenya sana. Yote madhambi haya yachukue, yawekwe dustbin, katika dampo, kwamba wewe tena umezaliwa upya, rejea kwa Allah kwa fursa alokuwa amekupa. Waja wema, angalia walivyokuwa wanambembeleza Mola wao. Mmoja katika watu ambaye alikithirisha kufanya maasi, lakini ilipofika mahala akasema sasa narejea kwa Mola wangu, alitamka maneno haya, Allahumma inna a'dhama dhunubi kathratan, ewe Mola wangu, hakika madhambi yangu ni makubwa, wewe unayajua, makubwa sana, lakini si makubwa tu, bali ni mengi, makubwa mazito na ni mengi. Falaqad alimtu bi anna afwaka a'zam, lakini nimejua Mola wangu msamaha wako wewe ni mkubwa kushinda yale madhambi yangu. Pamoja na madhambi yangu makubwa na ni mengi, lakini wallahi msamaha wako wewe Mola wangu ni mkubwa sana kushinda yale makosa yangu. In kana dha yarjuka illa muhsin, ikiwa wale ambao wenye kutarajia wewe ni waja waliokuwa wema, waja wako wema ndio ambao wenye kutarajia kwako wewe. Fabiman yaludhu wa yastajiru almujrim, mtu mwovu, mtu mbaya, mtu dhalim aende kwa nani na wewe ndio Mola wetu? Aende akamlilie nani na wewe ndio Mola wetu? Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, na kuomba Mola wangu kwa unyenyekevu mkubwa kama vile ambavyo wewe umetaka sisi turejee kwako. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tumerejea kwako. Ad'uka kama amarta tadarruan fa idha radadta yadi faman dha yarham, toba yangu ukiikataa, mikono yangu ukiirejesha, Usikubali toba yangu Mola wangu, niende kwa nani akanipe msamaha? Na wewe ndio Mola wetu. Mali ilaika alwasilatu illa raja, sina njia, sina budi, sina pa kukimbilia ila kwako Mola wangu. Wa jamilu afwika thumma anni muslim, na uzuri wa msamaha wako. Lakini Mola wangu mimi ni Muislamu. Muislamu, yale yote nimeyafanya ni matamanio tu ya nafsi yangu, na kuomba Mola wangu msamaha wako. Wewe ndugu yangu, leo malasaf, eti Muislamu leo anashindwa kuzinduka, anashindwa kuzinduka Muislamu. Leo tuna Ramadhani ya 14, ya 14 sasa. Kesho tuna 13, na ugawa mwezi. Eti Muislamu mwingine ndo tayari amechoka na ibada, hataki kuswali, hataki kuhudhuria madarsa, amerudi kwenye fikra za ulimwengu tena. Tunakwenda kuugawa mwezi sasa hivi, mwezi unatuaga, tunaondoka kukutana nao. Utarudi tu mwezi wa Ramadhani, hakuna shaka utarudi tu, kwa sababu bado ahadi ya Allah ya maisha yataendelea. Lakini mimi na wewe tutarudi, mimi na wewe tutarudi. Ndugu yangu, faman asaa istiqbal, kama ulikuwa na mapungufu wakati mwezi wa Ramadhani unaingia, una changamoto zako, falyuhsinu alwadaa, tumia fursa hii sasa hivi kuanza kuuaga mwezi wa Ramadhani kwa kuzidisha kufanya matendo yaliyokuwa mema, ili mimi na wewe tuweze kufaulu mbele ya Allah. Ni lazima tutubie kwa Allah kwa makosa tuliokuwa nayo, tukithirishe ibada katika maisha ambayo yaliyokuwa mbele yetu. Na moja ya sababu ya kukubaliwa toba zetu tunaomba Allah ni kufanya wema yale matendo tunayofanya baada ya toba zetu. Allah aturuzuku istiqama katika Ramadhani, na Allah subhana atujalie toba iliyokuwa ya kweli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا وذرياتنا. اللهم ارزقنا الاستقامة في دينك، اللهم ارزقنا الاستقامة في رمضان وفي غير رمضان يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا كل أمر عسير، اللهم يسر لنا كل أمر عسير، فالتيسير عسير عليك يسير، يا من لا يحتاج بيان وتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم به خبير، فاقضي حوائجنا وحوائج المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وأقيموا الصلاة.